James.
Uh-huh.
Ya kwanza
Kwa ufupi tu tafadhali, kwa sababu ya muda.
James alikuwa eh?
Kwa ufupi eh?
James alikuwa anafanya Eldoret. Bibi yake mkubwa akapendana na mtu mwingine anaitwa Kibet.
Uh-huh.
Sasa huyo alikuwa anasukuma pesa kwa bibi huyu zaidi kupita kiasi. Hata wakauza ng'ombe ya James, wakaenda kuhai nyumba Malava, akaenda hivyo mpaka waleo.
Na nani alikuwa anajua? James alikuwa anajua kwamba Kibet ananyemelea mke wake?
Alijua tu baadaye.
Oh, baadaye. Lakini wewe ulikuwa unajua?
Mimi nilijua.
Ehe, na ukajaribu kumwambia James.
Nikimwambia anasema wewe ndio una makosa.
Oh, anasema ni
Baadaye huyo bibi akawacha James akaenda. Sasa mimi ndio nasababisha namna gani?
Ilhali ni Kibet ndiye alikuwa anasukuma pesa kumshinda.
Haya ya pili, akaoa bibi ya pili. Bibi ya pili huyo akileta chakula anapiga gorogoro moja, anakula mchana mpaka usiku. James akakasirika akasema ati bibi gani nakula kama majini. James mwenyewe akafukuza huyo bibi. Sasa mimi ndio nasababisha namna gani? Uliza yeye.
We, Bwana James. We,
Nakusikiza Gidi. Sasa
mke wako kumbe alikuwa anamaliza gorogoro moja kwa siku jamani. Alafu unaekelea mama. Eh?
Gidi. Gidi na Ghost. Unasikia mtu kumix vitu, kuchanganya.
Aya.
Huyu mama ana mix vitu mpaka nimemsikiza venye ameeleza mpaka ya baba ya nini yote nimesikiza, lakini yote ni ya mauongo.
Wacha niwaambie tena, bado ninaongea. Wacha niwaambie tena.
Huyu mama huwa akubali ukweli wenye uko. Yeye ndiye ametufukuzia wanawake kwa boma.
Wacha niwaambie tena.
Sasa nilikuwa nataka nijue shida yake ni nini, mpaka kuna siku niliambia unataka nikurudie.